Sikia, na nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam Africans mmekuwa mkifurahia sana wao kuona wanaenda kucheza New Amaan Complex badala ya Benjamin Mkapa.
Mimi nadhani kabla ya yote, kwanza watakuwa tujifunze kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF aliendeshi bali inaendesha mpira, kwa sababu taarifa ilitoka mapema kwa mechi ya fainali ya mkondo wa pili itapigwa Zanzibar. Viongozi wa makolo wakapambana, serikali ikapambana, TFF ikapambana, lakini wakawaambia sisi tunasimamia mpira, tusimamii timu, tunasimamia mpira. Kwa hiyo fainali kwenda kupigwa Zanzibar, sisi kama Yanga tumefurahi kwa sababu inaonekana timu ambayo imecheza uwanja fainali ya Benjamin Mkapa itabaki kuwa Yanga ambayo ndio imecheza fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pili, tulichokifurahi sisi kwamba wao wanajivunia kwamba kwa Mkapa, kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa Tanzania amani na imani. Vile vifu vyao, paka paka wao wale, mbuzi mbuzi wao kula hawezi kukubalika kwa sababu boti ya kubebea mbuzi haipo. Boti ya kubebea mbuzi haipo na kutia mbuzi kwenye ndege hawezi kupanda ndege mbuzi hata siku moja.
Lakini kule mbuzi wapo.
Mbuzi wa kula hawafai, kula hawafai, atakiwa toke na huku kwa sababu huku sio kwenye mambo yale. Ile uchawi ukivuka maji tu ufanye kazi. Yaani ukivuka maji tu ufanye kazi uchawi huo. Unaenda kutafuta maji nyewe maji chumvi yale. Haufanye. Kwa hiyo wanapokuambia kwa Mkapa, kwa Mkapa wajivunia kwamba na timu nzuri. Wajivunia tu mambo yao ya ulozi tu, hamna kazi pale.
Wanasema wanaenda kuchukua kombe, baada hapo wataunganisha makombe yao yote, mkutane tarehe 15 Juni.
Kombe gani unachukua ila shirikisho?
Yeah.
Maana watu wanaambia wanaweza kufunga Berkane goli 3 bila. Timu hiyo hawana mula, mimi nakwambia kila siku. Timu ya Simba ilikuwa ile kufunga goli nyingi, sio hii, ishapita. Walikuwa nayo kweli zamani ambayo timu inafunga kuanzia goli 3 mpaka 4. Lakini sasa hivi timu hiyo hawana. Sasa hivi wana timu tu ya kushindana, lakini hawana timu ya kumfunga mtu goli 4. Toka wameanza wamemfunga nani goli 4 au 3 wamemfunga nani? Hamna alomfunga hizo goli.
Timu ina mshambuliaji mmoja hatari sana,
Nani? Sababu yenyewe nani?
Mpanzu
Sasa yule mshambuliaji yule winga wa kurukaruka bana. Wewe ni Mpanzu mshambuliaji yule.
Mukwala.
Yule winga hamna forward pale ukupa matumaini na kupa goli 2 kwenye mechi ya klabu bingwa hakuna. Hawana forward huyo. Hebu ninavyokuambia hapo kule hakuna ile kusukumwa tu kifafa cha kapombe penalti. Kule hamna mambo hayo. Kule unatakiwa upambane ndio upate matokeo.
Home advantage ipo, lakini
Hakuna hiyo bana. Kwa pale wamenyimwa juzi wale Waarabu kwa nyumbani wamenyimwa penalti 2 zile. Kule hamna mlipale pale kwa timu nzuri ndio nashinda. Kwa hivyo kwa mashindano yale kwa zamani yale mpira ambao uonyeshwe watu waangalii, utasikia tu mtu kutu go! Goli la mkono linafungwa. Lakini sasa hivi mpira uko live. Wanaangalia nchi mzima. Kwa hiyo hakuna mwamuzi ambaye anapenda kuharibu kazi yake eti kwa sababu eti home advantage. Kwa hiyo goli wamekataa, basi jue sio goli. Kwa hiyo limekubalika goli hilo. Kwa hiyo mimi nakwambia cha home advantage hapa hakipo. Wakapambanie roho yao, lakini mwisho wa siku atachukua zile roho yao, hakuna namna nyingine. Watakwenda kupambania roho yao kweli, lakini tayari.
wakichukua kombe sura yenu mtaziweka wapi sura zenu?
Kwanza mimi wasiwasi huo sina kuchukua kombe, Simba kombe wa bebi. Nilishakwambia hawa bebi na sina wasiwasi wa huo. Hawana timu ya kuchukua kombe la wale. Na ndio kuambia kila siku mula. AS Berkane iliandaa timu ya kucheza klabu bingwa. Baada ya kushika shirikisho akaandaa timu za nini? Klabu bingwa. Na ndio maana wamechukua ubingwa kwa sababu waliandaa timu yenye ushindani. Sio, unanielewa? Waliandaa timu nini yenye ushindani. Kweli kuambie tu kwamba Simba ubingwa ule hawataupata. Tena kabla shakula chuma mbili. Yaani biashara ndio ishaisha ile, hamna kitu kingine pale.
Berkane wanaona chuma mbili kama ni ndogo kwa upande wao, na ndio maana walisikitika sana kuona baada ya kupata goli mbili na mpira ukawa umeisha.
Timu kusikitia kuto kupata matokeo makubwa ni kawaida. Lakini nina imani kwamba wao wanajua kabisa wakati Tanzania hawezi kufunga goli 3. 3 bila hilo jambo haliwezekani. Na haliwezekani. Hakuna timu dhaifu ya hivyo. Yaani wakae goli la kwanza, la pili, la tatu. Wewe kwanza ushawahi kuona kwenye finali gani na kuaga hivi? Yaani tunafunga goli 4, 3 wapi ushawahi kuona hiyo finali kwa hivi?
Mwamposa anahusika, lakini mafuta watu wataanza kupakana rasmi ni siku ya mechi.
Mambo hakuna cha Mwamposa bana. Yaani ule ulikuwa ubagumashi wale kwa Mwamposa acheza namba ngapi bwana? Acheza namba ngapi yule Mwamposa? Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Wale ndio wale nimekwambia washukuru wamefika pale tulipofika sisi. Kwa sababu wale kwa ajili kufika tulipofika sisi, na wao washukuru Mungu watapata hizo medali. Tutaanza kushinda tena katika misimu mijayo, naye atachukua ile kombe. Sababu finali ndio tayari. Au tuje kutafutana kwenye klabu bingwa robo, naye ataingia nusu wa kwanza. Lakini kwa kuchukua ubingwa hawezi kuchukua ubingwa Simba. Timu hiyo hawana kuchukua ubingwa.
Sio tena kombe la shirikisho, lakini maana kombe la shirikisho Simba anacheza msimu wa mwisho litakuwa limefutwa rasmi.
Nasema hivi, linakuja kombe gani baada ya kulifuta shirikisho?
Linabaki kombe gani? Klabu bingwa na lile kombe lingine. Super lile la vilabu lile. Kwa hiyo shirikisho itakuwa alipo.
Litakuwa limefutwa rasmi ni msimu huu.
Basi sawa, ndo Mungu amwajalie, maana tungaliwacheka mwenyewe mje kuingia shirikisho finali. Basi kama itakuwa hivyo, Mungu amwajalie na wao ameingia finali, lakini kuchukua kombe, nimekuambia timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika nchini itakayo iwe Yanga. Sababu ndio klabu ya kwanza kuzaliwa nchi hii. Makolo wametokea ubavuni kwetu. Kwa hiyo twende tukacheze klabu bingwa msimu ujao, tukatafuta nusu finali kwanza, sababu robo finali tushafika wote.
Inaonekana mnateseka, lakini kwa sababu wamefikia zile level ambazo mmezitengeneza nyinyi.
Binafsi haijatufurahisha kwa sababu sitakabaki pale pale mwaka robo. Lakini kwa sababu wamevuka, kiukweli kabisa haijatufurahisha kama wana Yanga, haijatufurahisha wale kuingia finali. Kitaka wabaki pale pale mwaka robo, lakini wamepatuka patuka sababu mashindano mwaka kwa dhaifu zaidi, wakapita wakaingia finali. Kwa hiyo tupambane msimu ujao tuje kuona kati ya wao na sisi nani atakwenda finali, atakwenda nusu finali klabu bingwa.
Nusu fainali au fainali.
Kwanza lazima ufike nusu finali kwa sababu hatujawahi kufika katika hizo nafasi. Tumecheza robo finali tumetolewa, robo finali tumetolewa, na maana wao washacheza robo finali zaidi ya tatu, ya zaidi ya tatu au nne, unaona. Kwa hiyo ili tufike finali, tucheze nusu finali.
Shukrani sana.
Asante.